Tupo katika furaha ya kutosha sana na tupo katika visiwa vya Bagamoyo. Hii ni wilaya, lakini pia tunafanya tour kwa maana ya exercise club. Leo tupo katika tour yetu, katika tour yetu ya mwaka, na hii ni tabia yetu, huwa tunafanya hivi kwa mara nyingi tu, huwa tunakutana kama hivi mwezi wa tatu, mwezi wa saba kama hivi, na mwakani pia tutafanya tena.
Mwali wetu, binti wetu, kidoli wetu, viti vinasogea jamani.
Na leo tupo katika uniform hii kama unavyoona mfadhili wetu mkuu hapa Bwana Chomoke Exercise Club, kama unavyoiona hivi. Kwa hivyo tupo katika visiwa vya Bagamoyo kwa ajili ya kufurahi, kwa ajili ya kuenjoy. Lakini katika bahati nzuri tuna birthday ya ndugu yetu. Mtoto mzuri anazaliwa pale. Mtoto njoo muone kizuri. Huyu ni mtoto wetu. Huyu ni mtoto wetu na anazaliwa siku ya leo. Na hapa tupo katika birthday kama mnavyomuona.
Mwali wetu huyo anaitwa Batuli,
Ni mzuri, ni mzuri na amependeza.
Simwagie.
ametimia kwa kila sekta, kila idara yuko vizuri.
Ni mzuri mwenye kupendeza kama alivyosema mshairi katika shairi lake. Aliwahi kusema na hiyo ni keki.
Mtoto huyo kazaliwa jamani, na keki yake ipo tayari kwa ajili yake.
Mbona mtoto mzuri?
Namna hiyo, hiyo ni keki.
Umakini iko hizi hapa, hizi hapa.
Elewa maana ya neno keki. Hiyo ni keki special kwa ajili ya dada yetu mpendwa wetu Batuli. Safi sana.
Lakini tunaweza kusema pia ni kwamba
Mami Batuli, makontao wako wanne, wameambatana na siku ya J-Day, lakini vitenesi wako vitatu. Kimoja kimeshaulika, kimoja cha mwongozo.
ni binti ambaye yupo kamili kila idara, familia bora, akili zisizolala, maungo bomba na sura. Na hapo alipo yuko single, kwa hiyo tunawakaribisheni yoyote ambaye muhitaji wa mke, basi tunaye mke bora katika kikundi.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Mke bora kama mnavyomuona.
Bado mtoto mdogo jamani.
Ni binti wa kipare, hajazaa na tuna uhakika kwamba atakuwa bikira vile vile.
Wala sio single mama, ni single.
Kwa hiyo tunawakaribisheni sana.
Ni single, sio single mama.
Hey, usilebe umerudi.
Ni single, sio single mama.
Unahangaika. Pause.